Kongamano hilo limefanyika katika ukumbi wa Jamhuri uliopo soko kuu la Kingalu, manispaa ya Morogoro, likipambwa na mada mbalimbali kuhusu ujasiriamali, lishe bora, afya na funga sambamba na misingi ya funga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Wamehudhuria watu zaidi ya 350, karibia ya 400. Leo palikuwa na mambo mengi yamezungumzwa, ikiwa kuangalia mwanamke mwema ndani ya Ramadhani, lakini pia masuala mazima ya lishe ambayo tulikuwa na matabibu wa kuja kuzungumzia ni namna gani mtu ataandaa lishe yake hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kuna mambo mengi ambayo wanawake hawayafahamu katika mambo ambayo yanahusiana na dini yao, hukumu za funga, mambo ambayo yanatakiwa yafanyike na mwanamke kipindi cha funga au yasifanyike katika kipindi cha mfungo wa Ramadhani. Hili ni jambo moja tu, liwe ni chachu na liwe ni motisha kwa maeneo mengine.
Shekhe wa mkoa wa Morogoro, Sheikh Twaha Kilango, kupitia kongamano hilo ametoa wito kwa Waislamu kusimama imara kwa kufanya kheri mbalimbali ndani ya mwezi huo ili kufikia lengo la uchamungu.
Tuweni watiifu katika kipindi cha Ramadhani, tukawe watu wema katika majumba yetu, haswa wale ambao tayari wameshaingia katika maisha ya ndoa. Uingie katika kipindi cha Ramadhani ukiwa huna kinyongo na mtu yoyote. Ramadhani ikawe ni darasa kwetu ambalo litatujenga hata kuondoka kwake tuwe tuna faida. Hasara ni ile ya yule ambaye aliyodiriki Ramadhani mpaka unakwisha Ramadhani huna ulichokiambulia zaidi ya kukonda na mifupa kubaki nje.
Baadhi ya washiriki mara baada ya kongamano hilo walikuwa na haya ya kusema.
Haya maisha yasiishie Ramadhani tu, yawe ni maisha endelevu, ili tupunguze hata wimbi la maskini, kwa sababu maskini Ramadhani ndio wanaona vitu vizuri, Ramadhani wanaona nyama, Ramadhani wanakutana na vitu vingi, nguo nzuri. Kwa hivyo matajiri wote wanaotoa au yeyote anayetoa kwa mtindo wowote lazima ajue maisha haya ya Ramadhani sio tu yakaishia Ramadhani, natakiwa haya maisha yawe endelevu. Ndio maana nikasema Ramadhani ni chuo. Kwa hichi chuo kiwe ni chuo kizuri ambacho cha kutafuta sisi ucha Mungu.
Sisi wamama ndio madrasa ya kwanza kwa watoto wetu nyumbani, kwa familia nyumbani. Kwa hivyo tusimame kwenye kuhakikisha tunawakumbusha watoto wetu na tunaongoza katika kufanya heri, na mwisho wa siku mwezi ukitukuta tuko wazima, basi tufanye yale ambayo yanatakikana, na usipite mwezi Ramadhani tukajikuta hakuna tulichokipata.
Mambo mengi tumefundishwa kuhusu funga ya Ramadhani na mambo tutakuwa tuyafanye kipindi cha Ramadhani. Jambo la kwanza kama kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani. Tufunge mwezi wa Ramadhani, tufanye mambo mema kipindi cha Ramadhani, tuswali kipindi cha Ramadhani, tusome Qur'an kipindi cha Ramadhani.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kipindi pekee ambacho Waislamu wanahimizwa kutenda wema zaidi na kusimama imara katika kutekeleza ibada zote za faradhi na suna muhimu zilizohimizwa, sambamba na kujitenga na kila aina ya maovu na machafu ili kuweza kupata rehma na msamaha kutoka kwa Muumba. Nikiripoti kutokea hapa mkoani Morogoro, Ramadhan Idi Limo wa Mahaasin TV.